Ya tume ya Profesa Osoro.
Juhudi zimefanyika na tofauti ya sasa hivi ni kwamba kuna dhamira ya kuweza kutekeleza, lakini kimsingi taarifa ile ni taarifa ambayo ina masuala yamekuwa yakiibuka toka siku za nyuma, na kama ukifuatilia kwa karibu utaona mapendekezo yote 20 ambayo yapo kwenye taarifa ya Profesa Osoro ni mapendekezo ambayo pia yalikuwepo kwenye taarifa ya Jaji Bomani ambayo mimi nilikuwa ni mjumbe wa kamati ile. Kwa hiyo tofauti ni kwamba sasa hivi tunaona kuna dhamira ya kuweza kuchukua hatua. Tunachohitaji sasa hivi ni kwenda zaidi ya makanikia, kwa sababu mpaka sasa tunazungumza kuhusu mgodi unaomilikiwa na migodi inayomilikiwa na kampuni moja tu, lakini Tanzania bado ina migodi mingine, kwa mfano Geita Gold Mine, North Mara Gold Mine na kadhalika. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba kuna dhamira ya kutekeleza mambo ambayo tumekuwa tukiyapigania kwa muda mrefu sana.
Zitto, tupe uzoefu wako. Mwaka 2006 uliingia matatani bungeni ulipozungumza masuala haya haya ya mikataba hii mibovu ya madini na ukamtaja Waziri Karamagi kwamba alikwenda na mihuri ikatiwa saini huko London. Tupe uzoefu wako wakati ule na hivi sasa unavyoona hiyo dhamira inavyofanya kazi.
Ni mwaka 2007 ndiyo ambayo nilitoa hoja binafsi kuhusu mkataba wa Buzwagi ambao ulisainiwa kwanza kukiwa kuna mapitio ya sera za kikodi, lakini pili ulisainiwa nje ya nchi, na kama mnafahamu kwamba niliadhibiwa na wabunge ambao ni mambo ya kufurahisha kwamba wabunge hao ambao wengine walikuwepo mwaka 2007 waliosimama kunipinga na kuniita mwongo, kuniita mchochezi, kuniambia kwamba nakimbiza wawekezaji, leo ndo ambao wanashangilia na kupiga makofi na kumpongeza rais. Na rais mwenyewe pia alikuwa ni mbunge katika bunge, alikuwa mjumbe wa baraza la mawaziri na alishiriki pia kwenye kunisimamisha. Lakini nafurahi kwamba sasa hivi wameona kwamba kuna haja ya kuweza kufanya mabadiliko. Lakini sasa leo tunaona kwamba rais ameagiza kwamba mikataba yote ipelekwe bungeni. Ni hatua kubwa, jambo ambalo lilikuwa halitarajiwi miaka mitatu iliyopita mpaka kamati ya bunge kuchukua hatua ya kuwaweka ndani watu, lakini leo tunaona limetoka agizo la rais kwamba mikataba hiyo ipelekwe nje.
Rais ameagiza kwamba wale waliotajwa wakiwemo mawaziri katika serikali zilizopita, vile vile wanasheria wakuu wa serikali zilizopita, sasa wachukuliwe hatua kwa kuhojiwa na vyombo vya usalama. Unaunga mkono agizo hili?
Ni vigumu sana manake utaishia kwa nani? Manake kwa mujibu wa taratibu zetu hakuna mkataba ambao unaweza ukasainiwa bila baraza la mawaziri kuhusika katika mjadala. Mimi maoni yangu siku zote ni kuangalia mbele. Unajua, sasa hivi tunachimba 4% tu ya dhahabu yote ambayo tunayo hapa nchini. Kwa hiyo tunapaswa kupiga mstari na kuweza kurekebisha mbele ambako tunakokwenda. Kinachojenga ni kuangalia mbele, kufanya marekebisho ili uvunaji wowote wa rasilimali za nchi unapokuja huko siku za usoni uweze kuifaidisha nchi.
Ni Zitto Kabwe, mbunge wa Kigoma mjini, lakini ndiye kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo, akizungumza na mwenzangu.